Mwijaku yeye kidogo amekuwa tofauti na wengi ambao wamemuombea marehemu Dida. Yeye amekuwa na ujumbe wa tofauti kidogo na amesihi watu wengi tuutumie ama tuusikilize ujumbe huu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameandika yafuatayo. Amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema Dida wa Wasafi ametangulia mbele ya haki. Ametangulia mbele ya haki, ya Rabbi mpe kauli thabiti. Kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kwetu tuliobakia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tafadhali naomba msiposti picha zake, kama itawapendeza mumuombee dua tu. Yeye amesisitiza jambo hili kwamba zisipostiwe picha za Dida ikiwezekana, kama watu itawapendeza, badala yake wamuombee dua pekee. Yani dua ziwe ni nyingi zaidi kuliko kitu chochote kile, kwa mujibu wa maelezo ama waiki alichokiandika DC wa Instagram Mwijaku, huku akisema kifo ni mawaidha, kifo ni sehemu ya ibada, na ndicho alichojaribu kukimaanisha hapa, huku akisisitiza mashabiki na watu mbali mbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitokeza ama wamejiweka wazi katika kumwaga na kumsindikiza Diva, lakini si hivyo tu, katika kuonyesha namna walivyoshtushwa na kifo cha dada yetu Dida, basi ikiwezekana, ikiwapendeza, wasiposti zaidi picha zake, badala yake waendelee kumwombea dua na mambo mengine kadha wa kadha. Ni kweli yawezekana ni wengi wameshtushwa, lakini yawezekana pia ni wazo jema alilolisema Mwijaku. Najua ni wengi wanamuombea, amepostiwa na watu ambao hata huwezi kujua yuko wapi, kwa sababu alikuwa anagusa hisia za watu wengi sana, alikuwa anagusa mioyo ya watu wengi sana. Lakini mwisho wa siku, jambo la msingi la kulizingatia, tuendelee kumwombea awe na mwisho thabiti.